Wandugu tena shalom. Alors mimi nafurahi tena kunipatia kauli kwa saa kama na hii. Sawa vile nilisema au début, jina langu ni Amani Didier Katembera, niko député provincial mchaguliwa wa vile ya Bukavu. Na kama tuko hapa kweli ni kuzungumza pamoja entre vijana kuhusu jimbo yetu ya Sud Kivu na kuhusu nchi yetu ya Kongo. Na thématique ya sai wananiambia tutaongea juu ya accord ya États-Unis na République démocratique du Congo. Ndajikaza niongee mu miniti 10 na mkiswahili simple, Kiswahili facile pour que watu wote watusikie. Ka historique kadogo tu ni kusema kama avant hii manégociation entre États-Unis na Congo ianze, kulikuwa maneno mingi ilisemeka. Wama walisema oh, Tshisekedi anatafuta uzisha Congo, wengine sema wanauzisha Congo pendant 90 ans. Watu walisema mingi sana, na wale watu walisema ni kwani hawakuwa wanajua nini inasemeka, nini iliongeleka entre nchi yetu ya Congo na États-Unis. Ya pili ni kusema kama babénéficiaires wa kwanza ba hii accord ni maprovince za Est. Kweli ni nchi mzima, lakini maprovince za Est ndio zenye ziko vraiment babénéficiaires wa kwanza ba hii accord. Juu ya nini? Parce que maprovince za Est ni maprovince zenye zilifanya miaka 30 ya vita. Pendant 30 ans vita ilikuwa mu nchi yetu ya Congo, na ile vita haikuwa vita yenye shida tulipenda, hapana. Ilikuwa vita ya kaoneo, vita ya kutunyanyasa mali yetu. Ilikuwa vita yenye ilitokea nje, haiko vita yenye sisi wenyewe wa Kongo tulipigana entre shi, hapana. Ilikuwa nchi za kigeni zinakia pigana ndani ya nchi yetu kwa kuiba mali yetu ya nchi yetu ya Kongo. Ya pili ni kusema kama mwile vita ya 30 ans kulikufa watu wengi, tunacompter ça plus de 10 millions de Congolais wenye walikufa, tunacompter des millions de femmes violées, tunacompter des milliers d'enfants wenye habakusoma mpaka sai habasome. Tunaangalia économie ya nchi yetu depuis vita ilianza mpaka sai haiweze kudécoller. Tunaangalia depuis vita ilianza mpaka sai gouvernance iko chini. Donc nchi yetu yenye ilikuwa inasaidia Afrika mzima kusimama, saa hii ndio ya mwisho. Juu ya nini? Tulikuwa ndani ya vita. Tulisema depuis busubuhi kama hauwezi sema développement kama hakuna amani, si vile? Haiwezekani useme maendeleo na hakuna amani. Sasa hii accord yenye tulisigner na États-Unis ni accord yenye ilikia tuletea amani. Naweza tena kurappeler kama mainchi zote zenye ziliweza kufanya coopération économique na États-Unis sasa zinaishi ndani ya amani. Tunasema Arabie Saoudite walikuwa na mavita nyingi avant wafikie maaccord na États-Unis, sasa hivi biko na amani. Tunasema mainchi za mingi zenye zilikuwa na vita wakati yenye États-Unis ilikuwa yajiinvestir mu sécurité yao, na saa hii zina décoller. Japon, mnakumbuka nyie peke, ilikuwa muvita zamani na Chine, mais saa hii biko na amani na biko wanaendelea mbele. Alors mwi accord stratégique yenye tulisigner na États-Unis, ministère ya information iliweza kuisynthétiser manukta tatu, na hii document yenye tuko nayo hapa wanasema kama tout savoir sur les accords de Washington. Washington ni capitale ya États-Unis, ndio kwenye sisi Wakongomani na États-Unis tuliweza kudiscuter, tuliweza kuongea kwa kufanya hiyo document. Na mwii document muko manukta tatu za maana. Nukta ya kwanza ni accord de paix entre RDC na Rwanda. Nukta ya pili ni cadre d'intégration économique régionale, na nukta ya tatu ni accord de partenariat stratégique entre le gouvernement de la République démocratique du Congo et les États-Unis d'Amérique. Munukta ya kwanza, accord de paix entre Rwanda na Congo. Nilisema kama depuis 30 ans tuko tunateseka, si vile? Na ile vita yenye ilikuwa imposée kwetu ni vita ya kutokea Rwanda, hatuna vya kuficha. Depuis 1994, 94 mu français ya kwetu, Rwanda ilikuwa na génocide na watu fulani wa gouvernement yetu ya ile wakati ilifungula mafrontières na Wanyarwanda walifika huku Kongo, na mpaka sasa hivi mnajua vita yenye tuko tunaishi ni vita yenye ilianzia pale.
Tuliweza kufungula mafrontières zetu kwa upendo, lakini ile upendo wetu inatuzalia mchoko mpaka saa hii. Alors ile inakuwa utilisée sa vile prétexte kusema kama wale Wanyarwanda wanafika Kongo kwa kupiganisha wa FDLR, inakuwa prétexte. FDLR yenye ilikuwa 94 mpaka saa hii iko na miaka 30. Walikuwa na miaka ngapi? Wamigi walikuwa na 35 40 ans. Sasa hawezi pigana tena. Alors ndugu zetu wa voisin walikuwa wanajifocaliser kule discours mpaka sasa ikawa wanakia piganisha wa FDLR hapa kwetu Kongo, ijapokuwa ni bongo. Ile FDLR kumbe ilikuwa ni minerai, ile FDLR kumbe ilikuwa ni pori yetu, ile FDLR kumbe ilikuwa manyama zetu za mzuri zenye tuko nazo Mkongo, ndio walikuwa wanakia wanatafuta, wanaiba, wanapeleka ngambo ya pili. Donc haiko vita yenye tulitaka sisi. Alors mwiyako wanasema kama Rwanda na Congo désormais wata résoudre les problèmes yao de manière pacifique. De manière pacifique manake hatutapiganaka tena, tunadécider kuikala fasi moya na kuongea. Ya pili wanasema kama Rwanda haitatia tena wa militaire wake hapa kwetu Mkongo. Donc à partir ya hii accord Rwanda itatosha wale wa militaire wake inawapeleka kule kwabo. Wako wanasema ma mesure défensive, des histoires de prétextes zenye hazitenir. Donc à partir ya accord biko na obligation ya kutosha kila aliye Munyarwanda ambaye anakia pigana pa Kongo na kurudia kule kwabo. Ya tatu mwi accord entre le Rwanda et la RDC, wanasema kama kutakuwa coopération économique. Sasa entre ba voisins tunapasha kucoopérer économiquement civil. Sisi na Burundi tunacoopérer économiquement, tuko stable, na ile coopération itakuwa entre Rwanda na sisi. Sasa na mwiki kidogo wanasema kama ile coopération itadépasser Rwanda, itaingia mpaka mu CIRGL na mu CEPGL, haitakuwa tena Rwanda yo peke, lakini itaangalia na mapays zenye zinatuzunguka zingine. Tunaangalia Rwanda, Burundi na kadhalika. Tutakuwa na ile obligation ya kusaidiana, ya kutumika pamoja. Mabarabara zinaweza kuwa, unaweza kuwa mchuruzi hapo, unaenda Rwanda unarudia, unaingia Burundi unarudia na kadhalika, na hautakuwa inquiété. Na ya kufata ni kusema kama amani itadumu sasa entre Rwanda, Congo, Burundi na zingine. Hii ni nukta ya kwanza entre Rwanda na Congo. Manake avec hii accord tulisigner sasa entre Chine na Rwanda na Congo, sécurité tarudia, économie yetu itakuwa stable, tutaongea comme des amis, comme des frères na wale wa voisin wote. Ni peke mnajua kama wewe unakulaka kila siku unashiba, kisha voisin yako unalala njala, atafaa bulozi kwako, haiko vile atakuia watoto, atafanya vya kufanya kwa ajili ya kukukimbiza mwingine. Ijapokuwa sisi na Rwanda tuko ba voisin éternel, sisi na Burundi tuko ba voisin éternel, tunapaswa kuishi maisha yote pamoja, maana tunapaswa apprendre aussi kutumika pamoja. Ya pili wanasema intégration, cadre d'intégration économique régionale, ni kusema kama économie ya Congo, économie ya Rwanda, économie ya Burundi na kadhalika, tuko na ile obligation ya kukua ya kutumika pamoja économiquement parlant. Donc kuko nukta inasemeka hapa naisoma, wanasema hapa kama ce cadre a pour ambition de prolonger l'engagement de paix par une coopération économique structurée. Ça veut dire quoi? Zamani entre Congo na Rwanda tulikuwa tunakaa shida fasi moya, tunaongea vyetu vinaishia pale. Kama hatukusikilizana hakuna matajua. Mais finalement sai kuko la grande puissance mutune yenye iko naangalia na kusurveiller tout ce qui est comme accord yenye tulisigner entre sisi na Rwanda. Donc kutakuwa structure fulani yenye itakuwa créée pour que hii maaccord tulisigner pamoja kusikuwe ndani basema ujanja. Tunasikilizana, kusikuwe ujanja, kuko kitu yote yenye inakuwa kumsimamo, ndio kusema structuré, yote inajulikana na watu yote, hakuna vya makwapa, yote inajulikana na population. Donc tuko na obligation ya kujua nini nasemeka umu ndani. Ya kufuata wanasema ita transformer la stabilité à retrouver en opportunité concrète le développement. Donc développement itakuwa finalement effectif, itaonekana.
Tunasikia macadre macroéconomique na vingine venye hatuone umecho, mais cette fois-ci avec hii accord développement itaonekana, maentreprise hapa kwetu zitajengewa, barabara zitajengewa, mashamba watu wataanza kulima parce que kitu inafanyika hapa ni kitu yenye iko soutenu na une grande puissance et des moyens énormes zilitiliwa ndani pour que hii accord ipate nguvu. Ya kufuata wanasema kama kutakuwa création de valeur et d'intégration des marchés communs. Exemple ni hii marché tuko tunaangalia si watajenga hapa Kavimvira, marché régional, marché transfrontalier. Warundi wanaweza kutumika ndani, Wakongomani kutumika ndani na zingine zinaweza jengiwa ngambo ya pili. Itafaciliter transport des biens et produits, itafaciliter aussi mouvement des personnes et de leurs biens entre ma pays zenye ziko mu région des Grands Lacs, notamment entre le Rwanda, le Burundi et le Congo na kadhalika. Kunakuwa nukta ya tatu inasema sur l'accord de partenariat stratégique entre la RDC et les États-Unis. Mwi nukta ya tatu Rwanda haiko concerné, Rwanda haiko mundani. Ina concerné Rwanda ni accord de paix entre le Rwanda et la RDC na cadre d'intégration régionale. Ni kusema nini? Par exemple, minerais za mali tunachangia entre Rwanda na Congo tunaweza kuziexploiter si wote pamoja. Exemple ni gaz méthane ya Lac Kivu, si vile muko gaz méthane na iko Rwanda na iko Congo. Alors ile ni mali tunapartager pamoja, tunaweza aussi kuexploiter pamoja bila ile ujanja yenye president anaweza kusema saa hii. Alors mwi ya tatu ya quatre partenariats stratégiques entre la RDC et les États-Unis ni kusema kama désormais RDC inakuwa partenaire stratégique wa États-Unis mu Afrique. Na mulisikia wakati fulani Trump alisema kama depuis wanasinya kama accord mu Afrique, hii kungaliki ya kwanza yenye ina mettre États-Unis à la tête des coopérations économiques mu Afrique. Donc toutes les coopérations d'Afrique réunies zote ziko chini ya hii yenye balisinye na Congo. Juu ya nini? Parce que le Congo c'est un pays riche. Alors, na humo wanasema kama États-Unis itakia investir mu Congo, njo nukta ya kwanza hili. Donc les investisseurs américains batafika mu Congo, banakia na pesa zabo, wanapatia vijana makazi. Nilisikia jicho kama machozi ya wanasema kama president, tuna besoin ya kazi. Kazi itakuya avec hii accord. Haiko muza, haiko rêve, haiko blague, ni ukweli. Donc avec hii accord
Vijana.
Wainvestisseur américain watafika hapa na pesa, watajenga vitu fulani fulani vya kutransformer yenye tuko nao sa vile potentialité kuitiamo mali. Ya pili, ma entreprise za transformation ma minerais zitajengewa hapa kwetu Sud Kivu, Nord Kivu, Katanga na kadhalika. Mnakumbuka nyi wote wakati yenye walisinye accord ya Chine na RDC, Washinois walikuwa wanafika Katanga wanasoma ma minerais bana transformer le Chine. Kama walisema wanakia exploiter cuivre, mais pembeni na cuivre kunakuwa cobalt, pembeni na cuivre kuko uranium. Utasikia unaiva na cobalt na uranium na kadhalika, banaenda vyote Chine. Lakini saa hii haitafanyika tena vile. Mulikia exploiter cuivre, mnatransformer ile cuivre pale na ile maminerais zinajogelea cuivre mnatia pembeni, wanauzishia wengine wenyewe wana exploiter cobalt, wenyewe wana exploiter kama sijui ni uranium na kadhalika. Ile ni élément ya kufata. Ingine wanasema kama mwi coopération stratégique économique, il y aura des routes qui seront construites par les Américains au Congo. Na mwile nilisikia kama kuya autour de 500 milliards de dollars zenye zilikuwa investi ja kujenga mabalabala mkongo. Ni peke mnajua kama nchi yetu endelee, c'est parce que nous n'avons pas de route qui relie les provinces. Utoke Uvira na mwanjo ufike na Kinshasa, c'est possible parce que unaweza kutoka Tanzania Dar es Salaam na msiku moko Uvira. Ijapokuwa c'est 2000 km entre la Dar es Salaam na Uvira, c'est encore 2000 km entre Uvira na Kinshasa. Kumi muhini journée unaweza toka Uvira unafika Kinshasa kama mabalabala ziko. Avec la coopération yetu tuko na ba Américain, ile mabalabala zitatiliwa. Donc kutakuwa balabala za kutoka hapa Uvira, Kalemie, Lubumbashi, sijui kama Kananga, Mbuji-Mayi mpaka Kinshasa, na msiku moya unafika. Ya kufuata hapa ni kusema kama Au-delà ya transformation ma minerai, kutakuwa aussi ma coopération dans le cadre agricole, mulimo. Kongo iko na mapotentialités énormes mulimo, na mule mulimo namo déjà ma partenariat makazi zitafanyika. Munakuwa aussi mu conservation de l'environnement. Tuko na mapori mingi hapa kwetu Kongo. Parc national ya Kahuzi-Biega iko, lakini sai haiko viable. Pourquoi? Parce que vita ziko. Vita avec accord zitaisha, manyama zetu zitarudia mule ndani na waturisti watafika, wataleta pesa avec hii accord. Alors hii ilikuwa nukta ya mwisho, lakini mwi document wanasema kama tulisigner aussi un mémorandum d'entente en matière de sécurité entre la RDC et les États-Unis. Ni kusema nini? Kama gouvernement yetu ilikuwa intéressé sana kutumika na États-Unis, ilikuwa kwanza juu ya sécurité. Wanasema kama mzazi mwenye hana nguvu, wazazi akiwa anampiga mwake na anaingia mshambre yake na anafanya ya kufanya na anaenda. Juu ya nini? Baba hana nguvu. Cette fois-ci avec accord, renseignement yetu itakuwa formé, ile ma ANR na kadhalika watapata formation ya Américain na wanajua kufanya kazi yao ya ANR mzuri. Kongo tu ndio kwenye mtu anasema niko agent wa ANR, ulishaiona wapi? Ile dossier inatafuta isha. Ya pili tunasema kama wataformer FARDC. Avec hii accord tutakuwa na armée cette fois-ci yenye iko républicaine, yenye iko professionnelle, itasaidia kuchunga mafrontières zetu bila shida. Tunasikilizana? Donc hii FARDC yetu haitakuwa ile FARDC ya 18 ans ya fulani na fulani, hapana. Itakuwa FARDC iko na formation ya ba américain. Tunasikilizana? Ya kufuata banasema kama les régions de l'Est seront sécurisées, ultra sécurisées avec hii accord. Donc hii mamuza yenyewe inatokeaka kwa voisin inaanza isha. Ile mamuza oh, bali vile vinatafuta isha avec hii accord. Na ya mwisho, toutes les régions minières zenye tuko nazo Mkongo, il y aura une police ou je ne sais pas, un groupement de gens qui seront formés pour la sécurisation de tous les carrés et des histoires. Je que tunajua kama ukienda Misisi utakutana watu wengi wa sécurité ya maminerais ya macarrés miniers, japokuwa hawana ile autorisation. Wana insécuriser même ma creuseurs artisanaux japokuwa hawana ile autorisation. Alors avec hii accord, ile mamuza inatafuta kuisha. Donc vous comprendre kama président de la République Félix Antoine Tshisekedi allait décider finalement pourquoi clair, sérieux avec les Américains, c'était aussi pour nous aider à faire décoller la RDC. Na ya mwisho, pour ne pas prendre beaucoup de temps, c'est la gouvernance naturelle et la gouvernance financière. Cette fois-ci, gouvernance ya nchi tunatafuta kwa ya mzuri, gouvernance ya makuta. Problème ya mkongomani ni kugérer franka, alors que Américain ye hapendi muza akia signer na wewe yako, manake anapasha jua makuta zenye alikupatia zitatumikiwa namna gani, zitafaa kazi gani na peuple ajiretrouve namna gani. Tunasikilizana na kutakuwa suivi mzuri sana juu ya gisi gani makuta ya hii yenye itatokea mwi yako itakuwa utilisée en faveur du peuple. Gouvernance des ressources naturelles aussi, ni kusema kama toute la manne tuko nayo ya mapori tuko nayo, ile makuta inapaswa kusaidia kuprotéger ile manyama ziko mapori, kuprotéger ile mapori zetu na kusaidia relèvement ya économie ya province ya Sud Kivu.